E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, huyu ni Mnandi Junior, yuko anarusharusha mpira hapa bila shaka kujiandaa na dabi ya tarehe 25 Simba dhidi ya Yanga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnandi Junior, ndio mazoezi hayo ya Pinipini Kamara ama ni nini?
Ya. Sasa hivi mpira ushahamia chumbani, sasa hivi tutacheza na familia zetu nyumbani tu.
Eh?
Huo mpira kwenda Benjamin Mkapa, kwenda New Amani watacheza wenyewe. Sisi tutacheza nyumbani na familia zetu. Watu washashindwa sasa kucheza mpira uwanjani, wanaleta ambushi, wanatisha watu. Sasa ushakuwa mpira huo. Sababu tucheze na familia zetu nyumbani. Mimi sasa hivi nitabaki Barcelona, nitabaki timu zangu nyingine za Uingereza kule Arsenal, basi.
Kwa hiyo mchezi.
Umeona bwana? Lakini mpira wa hapa nyumbani tutabaki kucheza nyumbani na familia zetu. Huko ulikofikia ushafika mwisho.
Kwa hiyo wimbo wa mchezo ndio umeubeba nyinyi.
Sisi hatusemi hatuchezi. Sisi tutasimamia kanuni na sheria za mpira wa miguu. Sisi tunasimama kwamba hatutopeleka timu uwanjani. Kama tulivyosimama mwanzo, hatujasema hatuchezi. Tulisema kwamba kesho hatutoleta timu uwanjani. Ulisikia kwenye barua ya Simba ameandika hatuchezi. Hatutopeleka timu uwanjani. Hata hiyo toka taarifa kwa umma juzi. Sawa, kabla ya kwenda kutokea hii ya kupeleka tarehe 25, imetoka taarifa ya kusisitiza kama itabadilishwa tarehe kutoka tarehe 15 mpaka kwenda tarehe nyingine tofauti ambayo wao hawakujua, lakini walijua itabadilishwa. Walisema hatutautambua mchezo, lakini hakuna kauli ya hatuchezi kwenye barua ya Simba Sports. Kwa sababu sisi kucheza ndio sehemu yetu, kwa sababu mpira lazima ucheze. Hata hapa nilipo mimi nacheza. Ukifanya tu hivi unacheza mpira.
Lakini barua ya Simba iliyotoka kabla ya maamuzi ya bodi ya ligi kupeleka tarehe 25 ilieleza kwamba kama mchezo hautachezwa tarehe 15, kwa maana siku ya leo hamtacheza, maana yake hamchezi.
Sio lazima utumie miguu.
Je, ndio msimamo wenu wana Simba?
Tumesema hatutautambua mchezo huo. Hatutopeleka timu yetu uwanjani kama tarehe itabadilishwa. Kwa sababu tarehe 15 ya mwezi wa 6 hajapanga Simba Sports. Tarehe imepangwa na mamlaka zinazo uongoza mpira wa miguu. Kuna mamlaka zinasimamia mpira wa miguu. Alafu kuna mamlaka zinazo uongoza mpira wenyewe wa miguu. Ni mamlaka gani inayosimamia? Ni TFF. Inaongoza mpira ni bodi ya ligi ambayo ndio inafuatilia kila kitu. Ni sawa sawa na kwa TFF kama ni walinzi tu wa kampuni. Yeyote anataka kutusumbua kwenye kampuni ile, TFF anamhukumu kabla hajafika ndani. Lakini mfanyakazi wa kampuni mule ndani, maana ni bodi ya ligi, ndio kila kitu. Yeye anadili na wafanyakazi wake mule ndani. Sasa huyo katangaza tarehe lakini kajiuzuru. Haya, wewe umetupa kazi sisi tufanye. Sawa, alafu bosi umeondoka, sisi tunalipwa na nani? Bosi haupo. Anatulipa nani sisi tarehe 25? Kwa hiyo tunajua bosi wetu sisi katangaza tarehe 15 ya mwezi wa 6. Ndio bosi wetu katangaza tarehe hiyo. Sawa? Kwa hiyo hii tarehe 25 hii haijatangazwa na bosi wetu, na maana ni tarehe ya yeye kuaga kazi. Kwa hiyo sisi hatuendi kuenda kwenye tarehe ya kumuaga. Sisi tunajua tarehe 15. Sababu tunajua ndio bosi wetu na ndio angetulipa. Ah, bosi hayupo, anatulipa nani? Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba, viongozi mmetukuka. Mmesababisha Simba saizi inang'ara East Africa, na saizi nimeingia mtandaoni nimeikuta taarifa ya National Rally wakiipongeza Simba, wakiitaja kwamba ni timu ngumu barani Afrika. Hawajataja timu nyingine yoyote barani Afrika, wameitaja Simba Sports. Kwa nini? Wanajua kabisa Morocco ndio nchi pekee ambaye walienda kufanya fujo ili mradi fainali irudi tena fainali mbili, wakati wanacheza wao na Wydad Casablanca ya Morocco ambaye walipigwa 2-2 pale Morocco, wakachukua kombe la klabu bingwa. Baada hapo ikabadilika fainali ikawa moja. Lakini tumeenda tena Morocco, bingwa Morocco msimu ni timu ambayo imetoka chini ikaenda kuwa bingwa RS Berkane. Wamekuja nyumbani wamefanya fitina za kila aina, lakini mwisho wa siku wakashindwa kupata matokeo ya dakika 90 zaidi ya leo wapata nyumbani kwao pamoja na figisu zao zote. Kwao wamechukua kombe kibabe na kimafia zaidi. Kwa hiyo National wametupongeza Simba Sports ndio timu ngumu Afrika mpaka sasa, mpaka shirikisho linaishtaki Simba, lakini mpaka leo hatujapata majibu yoyote. Wamesema wanatushtaki, wanafanya uchunguzi, mpaka leo kimya. Sasa wewe hapa nyumbani tulipo sisi ndio tumebeba mpira wetu, unakaa unapiga kelele kila siku, fulani atoke, fulani atoke. Sasa huu mpira unaongozwa kiuni au unaongozwa kwa uweledi?
E bwana Mnandi Junior, twende kwenye hoja zenu kusema kwamba nyinyi hamko tayari kucheza tarehe 25. Young Africans wenyewe wameitikia kwa mikono miwili, wako tayari kucheza dhidi ya nyinyi Simba tarehe 25. Au nyinyi mnaogopa? Maana pengine zile tarehe kuna 5-5, ndio maana nyinyi hamtaki kupeleka timu uwanjani.
Unasema?
Kuna 5-5, pengine labda ile tarehe 25 kuna 5 pale Benjamin Mkapa, ndio maana hamtaki kupeleka timu uwanjani.
Kwani tarehe iliyobadilishwa iliyopangwa awali ilikuwa tarehe ngapi hapo?
Tarehe 15 kuna 5,
Kuna namba ngapi hapo mwisho? Na hii iliyosogezwa mbele kuna namba ngapi?
kuna 5.
Sasa hii ya mwanzo mbona umeikataa? Kigogo wa serikali katajwa kwenye tarehe gani? Si tarehe hii ya leo. Maana leo sisi kwa siku yetu ya kwenda kumaliza mzizi wa fitina baina ya wao na sisi. Lakini wameigomea. Wamesema kwamba tutaka tujue alosababisha mechi ile kuvunjika. Sawa? Na ikishindikana watu wajiuzuru. Wameenda kwenye kikao kuelekea mchezo huu, wanasema ndani kigogo katajwa, msemaji wao kwa utaarifu umma kwamba kigogo katajwa na huyo kigogo wa serikali ndio kazuia geti. Manake katusafisha Simba Sports, tuko sahihi kwenye lile kugomea ule mchezo kuto kupeleka timu, na TFF na bodi ya ligi wako sahihi kuahirisha ule mchezo. Ina maana wao manake ndio wenyeji wa mchezo, wanatakiwa sasa lile jambo walibebe kwamba tulikosea na wakubali kucheza tarehe 15, lakini wanasema kwamba hatutocheza mpaka watu wajiuzuru. Sawa, maana wameongeza vitu vingine. Tulipo madeni yetu ya kombe la CRDB Benki misimu mitatu hatujalipa. Wewe unaweza kufanya kazi kwenye kampuni miaka mitatu hujalipa. Wewe ushawahi kuona? Kwa hiyo huu ni uhuni ambaye unaendelea. Mpaka leo wanakubali dabi haina kipengele, tutacheza. Imebadilishwa tarehe, tutacheza. Kisa Mguto kajiuzuru, Almas Kasongo kasimamishwa. Haya, tarehe katangaza nani? Steven Mguto. Kama katangaza Steven Mguto anajiuzuru, nani anaenda kusimamia hiyo dabi? Na kati alotangaza tarehe hayupo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama Mguto hayupo na sisi siku hiyo hatutokuwepo. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Kama Mguto hayupo, alotangaza tarehe 25, wakati mwanzo katangaza tarehe 15. Sisi hatujatangaza tarehe 15 Simba Sports. Sawa? Na hata tarehe 8 hatujaahirisha mchezo sisi. Bodi ya ligi wameona Simba taarifa zao zina mashiko wakaahirisha mchezo. Lakini sisi tumetoa taarifa kwa umma, tumetoa taarifa kwenye mamlaka, tumezuiliwa, tumekaa zaidi ya saa 1.5, hatukupata msaada wowote kutoka kwenye mamlaka. Tunaondoka na hatutoingiza timu siku ya kesho, lakini hatujasema kwamba mechi sisi iahirishwe au imeahirishwa. Hatuna mamlaka hayo, wameahirisha wao bodi ya ligi. Na hii tarehe 15 wameangalia ratiba zao, tumalize ligi tarehe ngapi? Tarehe 22. Tarehe 15 dabi, tarehe 22 ligi inaisha. Haya, hiyo tarehe 25 kuna ligi ya wapi?
Hiyo tarehe 25 ni msimamo wenu nyinyi wanachama na mashabiki kutoka kupeleka timu uwanjani ama uongozi mzima wa Simba?
Naomba unisikilize kwa makini. Nimesimama na bodi ya ligi. Wametangaza tarehe 15 mechi itapigwa, na imetangazwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Lakini watu wakaendelea na maandamano, wakaendelea kutukana viongozi wa TFF, kutukana viongozi wa bodi ya ligi, wajiuzuru, wajiuzuru, wajiuzuru. Lakini wameitwa kwenye kikao cha ndani, wamesema wenyewe kuna kigogo katajwa. Hicho kigogo hatujui cha mfenesi au cha mwembe, lakini tumezungumzia hicho kigogo cha serikali. Ukizungumza serikali, kila nchi ina serikali. Inawezekana hiyo kigogo wa Uingereza, sawa, au Marekani kaja kuharibu mpira Tanzania, alitakiwa Ally Kamwe autangazie umma kigogo ni fulani, manake ndio wanaozuia Simba kufanya mazoezi. Kwa hiyo Simba walikuwa wako sahihi. Leo tarehe inabadilishwa, kigogo hajatajwa. Watu wamejiuzulu, kigogo hajatajwa. Yeye tarehe hiyo Simba tukupeleka timu. Sisi kama kawaida, siku ya Jumanne manake tutakuwa tukafanya mazoezi siku moja kabla kama kawaida. Je, huyo kigogo akishaona kwamba ndugu zake wanaenda kupotea kwenye mchezo huo, si atapiga tena simu, geti litafungwa? Meneja naye yule si ataondolewa? Sisi hatutaki kufanya fujo kwenye nchi hii. Hii nchi ya amani, bora tu tukubali yaishe. Sawa, sisi hiyo siku hiyo huo mchezo sisi hatutambui. Sawa, tunautambua sisi tarehe 15 kwa sababu tarehe 15 hatujapanga sisi. Wamekaa kwenye ratiba zao wakapanga tarehe 15. Lakini asitokee mtu mmoja kwenye ligi hii akasimama akaonekana yeye ndio mwenye nguvu kubwa kwenye taifa hili. Kaenda kasi kafeli, kaenda wapi kafeli. Leo hii tena yeye ashindikize watu wajiuzuru na tarehe pango upya nayo imekubalika. Leo Simba aende uwanjani. Hayo itakuwa maajabu ya Musa hayo.
Ah?
Ah, sana.
Kwa hiyo wana Simba mnaumia maamuzi ambayo yamefanyika kupeleka mchezo mbele.
Sisi hatuumii, tunachokihitaji sisi, kwa sababu sisi binafsi tumeshaiandaa timu iende uwanjani leo, na kocha wetu kashasema kwamba mechi ni tarehe 15 anayojua yeye baada ile kuahirishwa. Tarehe 22 ligi inaisha, kashapanga programu zake. Tarehe 23 anakwea mwewe, anaelekea nyumbani kwake kwenda kupumzika, kuangalia familia yake. Watu wanaenda kwa ratiba bwana. Watu washapanga ratiba zao ofisini. Haiwezekani tu mtu kakurupuka huko anashindikiza na nyewe mnakubali mnabadilisha. TFF ni chombo kilichosimama, ni chombo imara. Mtoke mtupe sababu kwa nini mnapeleka mchezo tarehe 25 wakati mmepanga wenyewe tarehe 15. Hatujawasukuma, hatujakuja kulala hapo hapo kwenu kulia wala nini. Mmepanga wenyewe, mmekubaliana wenyewe. Leo mnaibadilisha napeleka tarehe 25. Tupeni sababu ya kupeleka tarehe 25 ni nini? Sababu hakuna. Mwenyekiti alopanga tarehe kajiuzuru, CEO kasimamishwa. Anaenda kusimamia nani hiyo shughuli? Hiyo shughuli sisi kama Watanzania na wapenda soka hatuitambui. Hiyo shughuli iwe ya nyuma mwiko. Na ikiwezekana Simba Sports, toeni hiyo barua kwa umma. Sawa, mechi hatuitambui kama mlivyotoa siku tatu kabla, maana mligundua kinachoendelea kwamba mtambui mchezo huo. Toeni barua kwamba tumeng'ang'ania pale pale, hatutambui huo mchezo. Sawa, tumebaki pale pale. Ikiwezekana hata hizi mechi za mwisho tusipate shida kuzimalizia. Wapewe ubingwa. Sawa, waende wakatambe nao kwenye bwawa. Maana wanaforce ubingwa. Wameenda kasi wameukosa. Maana wanataka pointi 3 kasi wakafeli. Sasa pointi 3 tunawapa sisi. Wapeni pointi 3 na magoli 3. Wachukue kombe lao wakalae nao kwenye bwawa hapo. Waende Zanzibar tarehe 28 wakachukue kombe lao lingine kule kwa ndugu zao, wakusanye pale waendelee kuchapisha t-shirt tumechukua ubingwa mara 31. Wao walichapisha mara 30.
Kwani mchezo unapangiwa uwanja gani?
Mchezo
Ni Zanzibar au Benjamin Mkapa?
hatujajua mpaka sasa hivi. Tarehe imepangwa lakini hatujajua inakuwaje. Sababu hatujapewa. Sasa huu si usanii unakuja huu. Kwa hiyo kama mpira unaongozwa na nyuma mwiko, basi hao nyuma mwiko wapewe kombe lao wakaendelee kuandamana kwenye bwawa lao pale. Sawa?
Maandamano kwisha, wakaandamana kusherehekea ubingwa. Sisi ubingwa tunawaruhusu wachukue. Sisi kwenye ligi tutafocus kuandaa timu yetu kufanya mazoezi kama Al Hilal Omdurman wanavyocheza Mauritania. Kule hawachukui ubingwa wale. Wale wapo kwa ajili ya kushiriki tu, kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa Tanzania hapa, tutajiweka fiti kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika. Hapo ubingwa endelee kuchukua. Sisi tuendelee kufocus kimataifa tu. Na kishindikana, wakiona tunawatesa zaidi kwa sababu ya mafanikio yetu. Maana ndio maana kelele zinakuwa nyingi. Haina shida. Watupe go ahead twende Zanzibar. Tukakuze mpira kule kwa mzee Mwinyi kule. Kule nako wako chini sana wale. Twende tukaukuze ule, wao wabaki hapa. Tugawane majukumu. Wakubwa hao wabaki hapa, sisi twende kule. Ili tuone kama hapa kutaendelea hapa kuwa na ligi bora kama itakuwepo. Saizi hao wako wanasuka nyaza, wanasuka mikeka huko. Wameishia makundi tu awamu. Haya, na sisi tusingepambana kwenda kule. Kiongozi gani wa nchi angesimama kule bungeni kutupongeza? Angepongeza mtu kaishia makundi? Sio amepongeza tumecheza fainali. Tena nyumbani kibabe ndio kombe linaondoka kibabe. Tunalazimishwa. Wao viongozi wa serikali walipambana kuhakikisha Simba inacheza Benjamin Mkapa. Leo hii mtu ambaye mnamuona kwamba kashafeli darasani, mnamng'ang'ania kwamba huyo akawe mwanafunzi bora. Hasa kama mnamng'ang'ania huyo akawe mwanafunzi bora, mpeni hilo kombe. Sisi tuko tayari achukue hilo kombe, kwa sababu hela tulizozipata kafu msimu huu, kombe chukua hata mara 10 hapa bado uzifikii. Hasa tuna wasiwasi gani na huo ubingwa? Si kama pambo tu kwetu sisi. Kwa hiyo sisi ligi tutacheza kama Al Hilal Omdurman. Tunacheza kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi tunajua ligi inaisha tarehe 22. Mechi na Kagera Sugar, KMC, tunamaliza ligi, kocha anaondoka, wachezaji wanaenda mapumziko kwa sababu wakina wengine wanabaki kwa ajili ya chani hapa. Watakuwa wapate muda wapumzike, wajiandae na chani kwa sababu mapema wanarudi chani mwezi wa 8. Wanapumzika saa ngapi? Eti mtu katoka kwa analeta ambushi. Kwa tunachoamini sisi, ligi imeshaisha tarehe 22. Tarehe 25 hakuna ligi. Tarehe 25 labda kama kuna Bonanza, Super Cup kama ipo Tanzania, bingwa wa FA na ligi kuu, basi watacheza tarehe 25 Super Cup. Lakini tarehe 25 ligi imeshaisha.
Unawaambia nini viongozi wa Simba sasa?
Jukumu langu nalowaambia viongozi wa Simba, msipepese macho. Mkiona mmetoa taarifa kwa umma tofauti na ile iliyotoka siku tatu kabla, wakati mlihisi kinachoendelea ndani, basi tunaamini sasa hapo Simba Sports haitumiki sheria, haitumiki kanuni, hapo mnasikiliza hewala. Sasa sisi hewala kwetu hakuna, tumeshachoka kuonewa. Tumesimama wanachama klabu ya Simba, tumechoka kuonewa. Mkiona mmetoa taarifa mnapeleka timu tarehe 25, basi muhakikishe mashabiki wa Simba waende uwanjani. Mtakwenda nyinyi na wachezaji wenu na benchi lenu la fundi, full stop. Alafu baada ya hiyo mechi ikiisha, tutajuana. Tuwe tumeshinda, tuwe hatujashinda, tutajuana, kwa sababu sisi lengo letu kunyoosha huu mpira. Kama watu wameenda kasi wamefeli, wanataka kwenda wapi ili wakafanikiwe? Tunataka mpira ufuate mkondo wake. Na kingine nataka kusahau, tarehe imetangazwa ya uchaguzi mwezi wa 8, watu waanze kuchukua fomu mapema. Hao wanaotaka watu wajiuzuru na washajiuzuru, hizi nafasi wawahi wakachukue fomu. Sio wanapenda kukaa kwenye shirikisho wakaongozwa, wanaona kazi rahisi, wakachukua fomu ili wajimegee minyama vizuri. Sawa, msipate shida. Kachukueni fomu, wakachukua nafasi pale. TFF muiongoze sasa nchi hii kwenye mpira. Sisi tunakuwepo tu kufanya mazoezi, hatutaki kombe tena. Kombe endeleeni kubeba, mweke ubingwa wa kihistoria. Kila muda mnachapisha t-shirt. Mabingwa wa kihistoria mara ngapi? Chapisheni. Sisi tunataka ubingwa kule. Sisi mpaka leo ubingwa wetu wa kihistoria tuliokuwa nao ni Kagame Cup. Nao tunajivunia mpaka leo Afrika Mashariki na Kati. Sio Tanzania. Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa kihistoria ni Simba Sports Club. Mpaka sasa. Sio nyuma mwiko, sio nani. Bingwa sisi. Sasa wewe nani unatamba hapa nyumbani kwa baba na mama? Kwa hiyo bingwa wa kihistoria bakini hapa, sisi tunatafuta mipango mbele ya safari huko. Kisikia ubaya ubwela, ubaya ubwela ndio huu. Hatujaanzisha neno la ubaya ubwela hivi. Sawa? Kirahisi rahisi. Hili neno la ubaya ubwela limeanzishwa kikazi. Wazee wafupi ndio sisi, ubaya ubwela ndio hapo.
Bwana Mnandi Junior, mashabiki wa Young Africans unawaambia ujumbe gani kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 25 kama ambavyo imetangazwa na bodi ya ligi?
Wajiandae kukata tiketi. Sasa sijajua viongozi wao mpaka leo wanasubiri nini. Taarifa imetoka toka juzi. Tarehe 25 waliotaka wao na watu washajiuzuru. Tiketi kutangaza mnasubiri nini? Tangazeni tiketi hizo. Ndugu zenu wakate tiketi, kuna wengine wanatoka nje ya nchi, wajiandae kuja kuangalia ushubwada. Tangazeni tiketi mapema hizo. Wengine wanatoka mikoani huko. Sasa hivi watu wajiandae na nauli. Watu sasa wanavuna. Kwa toeni tiketi mapema, wakate tiketi wajiandae kwamba mechi ipo. Lakini mkikaa kimya maana wanajua kwamba vile vile mechi hakuna. Tangazeni tiketi hizo. Mwende mkakutane wenyewe mkasherekee pale. Lakini Simba hatakuja hapo. Tunafuata nini sasa? Ligi sasa tunamaliza tarehe 22. Tarehe 25 tunakuja kufanya nini?
Kwa hiyo mchezi bwana.
Tarehe 25 watu wanasafiri.
Kwa hiyo mchezi.
Mimi mwenyewe nina ofa tarehe 25 naelekea zangu Ujerumani kwa mdau wangu. Sasa tarehe 25 anafanya nini sasa?
Kwa hiyo Simba mchezi.
Sisi hatuchezi, sisi hatupeleki timu. Maana kuna kucheza na kutokupeleka timu. Sisi hatupeleki timu. Nyuma wiko sio shai kupeleka timu pale akacheza wenyewe akaondoka. Wale ndio wamegoma kucheza na Simba, wamecheza wenyewe wakaondoka. Sisi hatupeleki timu. Sawa? Sisi hatupeleki timu. Sasa tunataka tujue, yaani sisi kupeleka timu kwetu kama leo hii, hata leo hii usiku Anatajwa yule kigogo. Bwana kigogo ni alikama kama anatajia yule kigogo. Bwana ni fulani anaharibu mpira huu. Sasa tarehe 25 tunapeleka timu. Kwa sababu mbaya wetu tushamjua anaharibu mpira huu.
Kwa hiyo shida ni kigogo tu.
Kigogo tu. Kwa sababu wao waliojiuzuru hawana hata shida. Sawa? Na wengine wanaendelea kuwashindikiza nao wajiuzuru hawana shida. Wakakae wao pale. Kama huyo kigogo atakuwepo hapa, bado mpira wao uendelee.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.